Naitwa Mwalimu Evelina Mwagama, mwalimu wa afya Mpechi Sekondari. Kwa ujumla, huduma tunazotoa hapa ni huduma ya kwanza kwa wanafunzi wanaopata changamoto ndogo ya afya. Tumetembelewa na mamlaka ya dawa na tiba, wamekuja kutupa elimu kuhusiana na matumizi sahihi ya dawa. Tunafurahi kwamba tumetembelewa. Hii inatusaidia kujua ni namna gani tushughulike na wanafunzi wanapopata changamoto mashuleni. Elimu hii tunaamini kwamba wanafunzi watakuwa ni mawakala wa kusambaza namna sahihi ya matumizi ya dawa majumbani na pia kwa wenzao ambao hawajaipata elimu hii.
Kwa majina ninaitwa Antuja Aroni Makweta, nasoma kidato cha 4. Siku ya leo nimepata elimu kuhusu matumizi ya dawa, na hii elimu ya matumizi ya dawa imenisaidia mimi kuweza kujua muda wa kutumia dawa, dawa ambazo natakiwa nizitumie labda nikiwa shule. Pia zitaweza kunisaidia hizi, nikipata hii elimu itaweza kunisaidia kuweza kutumia dawa kwa muda sahihi bila kuvuruga dozi. Pia hii elimu imenisaidia mimi kupata ujuzi ambao nitaweza kuambia jamii pamoja na wenzangu pia kuhusiana na hii dawa na hizi matumizi ya dawa, tuwe tunatumia vizuri ili kuepukana na magonjwa nyemelezi. Pia hata tutakapotumia dawa vizuri itatusaidia hata sisi kupunguza magonjwa na kupata muda sahihi wa kuweza hata kujiandaa kwa ajili ya masomo yetu. Ninatumaini pia nitakuwa balozi mzuri katika kuwahamasisha wenzangu katika matumizi mazuri ya dawa bila kuvuruga dozi.
Ndio, kwa majina naitwa Benjamin Kibasa, nipo kidato cha 4 Mpechi Sekondari. Leo tumeweza kutembelewa na Wizara ya Afya na wameweza kutupa elimu juu ya matumizi sahihi ya dawa na vifaa vya tiba. Kupitia elimu hii tuliyoipata siku ya leo, tutaweza kutumia dawa vizuri na vile ipasavyo, kwa sababu katika jamii tumekuwa tukitumia dawa kwa namna ambavyo haipaswi. Hivyo kupitia elimu ambayo tumeipata leo kutoka kwa Wizara ya Afya, tutaweza kutumia dawa vizuri, na na uhakika nitaenda kuwa mwalimu mzuri kwa jamii na kwa wanafunzi zangu kwa ujumla juu ya matumizi sahihi ya dawa ili kuzuia madhara mbalimbali yanayotokana na kutotumia dawa sahihi. Hivyo tunawashukuru kwa Wizara ya Afya leo kututembelea na kuweza kutupa elimu ya matumizi sahihi ya dawa na vifaa vya tiba ambayo itaweza kutusaidia katika afya zetu.